Atakaye kulipa chochote hapa duniani. Hapa duniani hakuna malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, umefanya kazi vizuri kwa bosi, bosi amekuzawadia nyumba, unaishi zako miaka 70 unakufa, hiyo nyumba imebaki, ni mshahara huo jamani. Alafu unaenda mbele za Mungu huna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekusanya mahela mengi kwamba hayo ni malipo ya kazi ambayo ameifanya, lakini hamna chochote. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kukulipa ni nani? Ni Yesu pekee. Na unatakiwa ufike mbinguni ili akulipe. Hebu fikiria nikwambie, kuna watu ambao wanaishi na wake zao wanawanyanyasa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia kabisa imeeleza kama anakutesa usifanyie kama jinsi anavyokufanyia. Haleluya. Endelea kumtendea mema. Sasa wewe endelee kumtendea mema, malipo yako yako wapi? Wewe hii dunia ni ya kuteseka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kufanya mema kwa sababu mbinguni utalipwa. Imagine sasa hujafika mbinguni, unaenda zako kwenye moto, huna malipo yoyote. Mwenye uwezo wa kulipa chochote ni Mungu peke yake. Unajua tumeumbwa kwa namna tofauti. Kila mtu asili yake Mungu aliiumba ni njema na ni nzuri, hakuna mtu mbaya. Nasikia mtu kuna vitu vile vikorofi vikali vikali bila leo kuna mbinguni ni vya shetani. Hapana, hizo asili Mungu ameziweka. Hiyo asili inapokaa vizuri mbele za Mungu, acha kabisa. Kuna watu ambao walijitoa maisha yao kwa ajili ya usalama wa taifa. Haleluya. Kuna viongozi kama wakina Mandela waliamua kusimama kidete. Walikuwa na nafasi zao, lakini wakaziacha, wanapigania uhuru kwa ajili ya taifa, wakafungwa gerezani, wanapigwa. Sasa mimi siwezi kukubali kuona sisi tunanyanyasika, tuko kwenye nchi zetu, halafu mimi nimekaa kimya, nitasema bora ni wao. Halafu huyo mtu anakufa, anaenda jehanamu. Atapata malipo gani? Kwamba wewe sasa ni muasisi wa taifa, tunakupa tunakujengea nyumba, tunakupa usafiri, tutakupa mafuta, tutakupa nini. Ukifa unaenda navyo wapi? Hapa duniani hakuna malipo. Anayeweza kulipa ni Mungu peke yake. Na ndio maana anasema, tazama naja mlangoni, nabisha hodi, nikiwa na ujira mikononi mwangu kumlipa kila mtu. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachokifanya cha kuwasaidia watu, ukiwa ni mwalimu shuleni unawafundisha watoto, wakati mwingine unachukua muda wa ziada ili mwanafunzi afaulu, ule mshahara sio malipo. Haleluya. Na ndio maana serikali inahitaji watu waliofaulu kwa ajili ya kufanya hizo kazi, lakini zaidi sana inahitaji watu wenye wito. Kama ingekuwa ina uwezo wa kuangalia wito, ingekuwa inachukua kwa wito. Inahitaji daktari mwenye wito. Ila daktari anaifuata mshahara, ndugu yangu, anakimbia kazi, yaani anakutibu yuko na kutibua muda wote. Na wewe naye, yaani mnakaa yani mpaka kidonda kinanuka hivi, yani mnanuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mwalimu kuingia darasani ni shida. Kwa nini? Hana wito. Kwa hiyo Kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kutekeleza majukumu yake, na Mungu ndiye atakayekulipa.